Imepita miaka 25 tangia kifo cha rapa maarufu duniani, namzungumzia Tupac Amaru Shakur ambaye alifariki kwa kupigwa risasi eneo moja ambalo linaitwa Las Vegas, Nevada, USA. Sasa baada ya kufariki ama baada ya kifo cha Tupac, unajua kuna ile taratibu ambayo nchi za huko, I mean Hollywood, waga wana taratibu yao moja kwamba mtu maarufu ambaye alikuwa ana kitu kwenye jamii, yani ameacha kitu kwenye jamii, waga anawekewa I mean Walk of Fame yake ama alama ama chata ambayo itakuwa inaendelea kuishi miaka yote. Hii sehemu inaitwa Hollywood Walk of Fame ambayo inapatikana Los Angeles, ambapo mpaka sasa hivi kuna majina zaidi ya 2700. Sasa jina la Tupac Shakur baada ya miaka 25 ya kifo chake limeweza kutangazwa kwamba limeshapachikwa kwenye Hollywood Walk of Fame, yani limewekwa kama nembo ya mtu ambaye alikuwa ana kitu kwenye jamii, ambaye ameinspire watu wengi, lakini pia ameweka mchango mkubwa sana kwenye nchi ya Marekani kwenye upande wa sanaa ya muziki wa hip hop. Umeona, na alikuwa pia mwanaharakati kama unavyofahamu. Tupac alikuwa ni mtu ambaye anatetea watu weusi sana ambao wanaishi nchini Marekani. Sasa inasadiki kwamba June 7 itakuwa ni sherehe ama hafla ambayo jina hili la Tupac Shakur litazinduliwa rasmi na litaweza kutimiza majina 2758 kati ya majina ambayo yalikuwa 2757. Sasa jina la nyota huyu litaweza kuwekwa Juni 7 kuzinduliwa rasmi na wageni ambao watakuwa na shuhudia hii hafla ya uzinduzi wa jina la Tupac kwenye hii nyota ya Hollywood Walk of Fame atakuwa ni mtangazaji maarufu na nguli wa muda wote ambaye anatokea West Coast, Big Boy Neighborhood. Tunafahamu huyu kipindi chake cha Big Boy Neighborhood kinafanyaga vizuri sana, lakini pia atakuwepo dada yake Tupac ambaye anaita Sequoia, umeona eh? Atakuwa pia kwenye uzinduzi wa jina la Tupac Shakur kwenye Hollywood Walk of Fame, watakuwa kama wageni waalikwa. Sasa hii imetimia kwamba Tupac Shakur naye ameweza kuwekwa kwenye Hollywood Walk of Fame. Watu walikuwa wanashangaa sana na kujiuliza, mshikaji amefanya mengi sana kwenye game ya hip hop na kuwatetea watu weusi nchini Marekani, kwa nini alikuwepo hayupo bado kwenye zile nyota ambazo zinapatikana pale Hollywood kwenye Hollywood Walk of Fame? Sasa rasmi tarehe 7 June hii itakuwa ni exclusive kabisa kwenye uzinduzi wa mshikaji kwenye jina lake la pale Hollywood Walk of Fame. Mimi naitwa Lil CK. Hakikisha umedondosha comment yako, ulikuwa unamkubali Tupac kiasi gani, na jina la muziki ambao jina la ngoma iliyokuwa inakufanya umkubali zaidi Tupac ilikuwa ni ngoma gani? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK, as I told you before. Thank you for your time. Thank you for watching.